Na huyu mkeo alizaliwa yeye peke yake. Aliyetoa idhini ni nani? Ni huyo hawara wake ndiye aliyetoa idhini huko kwa huyo bibi yako. Ilipokuja kwangu mimi nikaona hapa nataka kuoeka ndoa ambayo hata Mwenyezi Mungu ataikubali, na nikatoa idhini na ukaoa mkeo kisheria. Sasa basi swala la matalaka nini nini, wewe niachie mimi babu.
So I think tungeenda tu keti pale tukimngoja.
Lakini mimi nilikuwa na swali tu niulize.
Mm.
Hii vitu ninyi mnafaliza hivi vitu kwa nini?
Mm.
Na hizi ni family issues.
Mm.
Kwa nini huwa mnaziingilia kati?
Okay, issue ni kuwa wakati kama tushaanza story, mashabiki hutaka kujua imeenda vipi, imeishaje, kwa sababu si ati ni story zenye huwa labda tunaandaa mtu aje. Ni story zenye tukienda kwa barabara tupatana na couple, huwa tunataka waelimishe jamii.
Excuse.
Mm. Nishikanda
Hello? Hapa kunaitwa
big wave, big.
Big Wave, Big Wave, Big Wave. Haya, haya, fanyeni hivyo.
Mm.
Hiyo ni Shikanda.
Shikanda, oh. Tunaweza keti tumsubiri.
Ah, ni sawa sawa.
So nilikuwa nakwambia kishaanza kama story lazima tuifuatilie mpaka mwisho. Tuketi kwa hili ndio Shikanda keti kwa. Sababu kubwa ya kuifuatilia mpaka mwisho ni sisi ndio tutaulizwa maswali baadaye, na watauliza tu, oh, kuna hii story ilikuwa ya Shikanda na Lauzi ilienda vipi? Na mtu akishapata suluhu wa issue yenye ako nayo si rahisi umpate tena arudi.
Na labda niulizie, hii kitu inafaidisha vipi jamii?
Mm. Kuna jamii inajifunza. Unajua kuna mtu mwenye tukio kama la Lauzi lishampitia, na akiona vile wewe utasuluhisha hili, yeye pia anaweza pata mwafaka wa kusuluhisha like no.
Kwa hivyo hii kitu ina muhimu kwa jamii.
Una muhimu kwa jamii.
Na muhimu kwa jamii.
Story yako yani inaweza kuwa inabadilisha mtu maisha yake pia.
Okay.
Yeah. Alafu pia kuna masuala ambayo mama yake Lauzi alikuwa anasema. Alikuwa anasema sijui sababu kubwa tena yenye ilimfanyia atoke kwako, eti wewe ulikuwa unamsikiza sana mamako.
Karibuni maji.
Asante.
Asante.
Tutachukua kate kiu kidogo.
Shukrani. Shukrani.
Mm.
Unajua huyu mwanamke ni mjinga.
Mm. Mm. Mm.
Na ujinga wa mtu si lazima muone anatoka nyute ndio ujue ni mjinga.
Mm.
Anaweza kuwa ni mjinga tu, yuko sawa, lakini ana ujinga mwingi.
Mm. Mm.
Yule akisema kwamba nilikuwa namsikiza mama ni urongo, kwa sababu yeye alikuwa hataki nimhudumie mama.
Mm. Mm. Mhm.
Hilo ndio kwa shida kubwa.
Mm. Mm.
Mimi ninapoleta kitu nyumbani na niseme hiki nimemhesabu mamangu, nitakaa baada kama mwezi mmoja nikimuuliza mamangu, ananiambia hapana, sijapata mimi, sijapata mimi.
Mm. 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 Sijapata. Mm.
Sasa nikaona sasa hii baada ya kusumbana huyu mwanamke, wacha mimi nimpangie mama na nipange kwangu.
Mm. Yeah.
Sasa hiyo ikawa ni vita sasa.
Mpange kwa
Si unaona sasa?
Kumbe hii mambo imeanza kitambo kwa ndoa zote.
Unaona sasa? Sasa ikawa ni hivyo.
Eh. Eh.
Na mimi tangu wakati nikimtafuta huyu mwanamke, hawa wanawake mara nyingine wana shida.
Mm. Eh.
Wakati nikitafutana naye, ilikuwa yeye nikikutana naye mahali kama hapa, ataniuliza mama anaendeleaje?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mashemegi wanaendeleaje?
Mm.
Shangazi wanaendeleaje?
Mm.
Lakini sasa imegeuka, nikifika pale nyumbani, yule mamako Yule babako, yule ndugu yako.
Ule ndugu yako
Sasa hii kitu inakuwaje?
inakuwaje?
Eh? Sasa shida ilikuwa hiyo, ilikuwa hiyo.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilipobadilisha ile system, nikawa sasa kile nitakachokipata mimi ninapanga huko nyumbani, ninajaribu kumwangalia mama kivyangu.
Mm. Mm. Upanga. Mm.
Sina haja kwamba ati nipitie kwake ndio mama apate, maana nipitia kwake mama atapata, na mimi natafuta radhi ya mamangu.
Ndio.
Lazima nipate, ni mzazi wangu.
Upate. Ndio.
So ile likawa linamkera.
Mm. Kwa hivyo si ati wewe ulitelekeza majukumu ya Lauzi Mm.
Hapana, hapana. Na hata Lauzi alipozaliwa, mimi yule mtoto nilimpenda sana na bado nampenda mpaka leo, lakini yeye kwa sababu ya kiburi chake, baada ya kwamba amejaribu kunitenganisha na mamangu pale, imeshindikana, ndio akaniambia basi mimi nitakuonyesha.
Mm. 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 Mm.
Sasa ikawa kila nikitoka kazi nikiingia pale, naweza mpata pengine hata hayuko.
Mm.
Mara nyingine tumeketi kama hivi, apigiwe simu, anatoka mbio anaenda sikiza mahali kama kule.
Mm.
Mara yani vituko vile. So tukaanza ugomvi vile, na ugomvi ukaendelea ukaendelea mpaka siku nyingine nimetoka kazi, kaja nikamkosa pale nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Kuna pub hapo jirani, kuna hapo hapo,
Mm. Mm. Karibu karibu kinywaji.
asante.
Mm.
So nikaenda pale, kufika pale hata mwenyewe alishtuka, kwa sababu alikuwa hatarajii kwamba nitafika pale.
Mm.
Kampata na hawara wake pale.
Mm. Kwa hivyo hata sababu kubwa ni ushamfumania ama.
Yani hiyo ndio si hata ile nimekwambia kule, nilikwambia wewe, na hiyo ndio sababu.
Mm.
Hataki kuongea ule ukweli, lakini hiyo ndio sababu. Sasa ikawa ni vita, vita vya huku kwa mama, namsaidia mama, vita vya huku si uhusiano mzuri hauko.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikaja ile ya kwamba mpaka aamue.
Mm.
Alipoondoka mimi sikuwa pale, nilikuwa niko kazi, na alipokuja amekusanya virago ameenda na mtoto.
Mm. Mm.
Nikijaribu, alipofika kule lugha alitumia kwa watu wake ni kwamba alitumia lugha ambayo sijui kama walikuwa wamezungumza vipi, ikawa wameweka ukuta pale, hawataki mimi niwe karibu na mwanangu.
Mm. Mm.
Yaani ni ile kwamba hata ukijaribu kuona mtu ambaye ana uhusiano huko kuuliza mambo ya Lauzi,
Mm.
unaambiwa huyo hata hatumjui habari zake. Sasa mimi mwenyewe kwa sababu ile ni damu yangu, ndio nikaanza kufuatiliza, na ninashukuru Mungu.
Mm. Mm.
Unajua sisi wanadamu tuna mambo tunajisumbua nayo, lakini vile mtoto kama amezaliwa na babake, hakuna vile unaweza kumtafutia babake mwingine ulimwengu huu, hata ufanyeje, hata ufanyeje, hakuna.
Mm. Mm. Hata ufanye. Mm.
Yule ni babake, bado atabaki kwa babake.
Babake. Mm. Mm.
Sasa nilipokutana na mwanangu mimi mahali alikuwa yuko, na nikaona mimi ni kama mzazi, nikazungumza na walimu na nikamwambia walimu, mimi nitasaidia mwanangu mahali hapa yuko, hata sina haja ya kujua habari zao, na nikaanza kumsaidia mtoto.
Mm. Eh, eh.
Hata mara nyingine nilikuwa ukienda pale, yeye sasa ndo anaanza kuambia story za amefika.
Eh. Hata Shikanda amefika, acha amefika, acha.
So hizo ndio vitu zilikuwa zikifanyika.
Karibu sana mzee.
Asante. Ah, uko hapa?
Niko hapa.
Habari mwankwe?
Salama, shikamoo.
Eh, tusaidie kiti moja pale.
Marhaba. Karibuni, karibuni, karibuni,
Asante.
Karibu, karibu.
karibuni.
Mm, tusaidie kiti kimoja.
Habari ya safari yenu lakini.
Tunashukuru mzee wangu.
Mm.
Nasafiri vyema.
Yeah.
Ni vizuri, ni vizuri.
Uliponiambia Big Wave nikafikiria Flexis yuko huko. Sikutarajia kukutana naye.
Okay.
Yeah.
Utakunywa drink gani?
Hapana, mimi niko sawa.
Hai.
Ah, niko sawa.
Basi vizuri tunakaa meza moja alafu.
Thanks. Hapana, niko vizuri.
Kwa nini bankwe?
Ah, niko sawa mzee wangu.
Eh?
Niko sawa.
Wewe uko sawa, uko sawa kabisa. Eh,
Toeni jaribu kutoa fikra nyingi kidogo mzee. Mimi ni mzazi wenu na ninajua kile kinachomsumbua, lakini mimi najua vile nitakayokiweka sawa.
mm,
Ah, hapana mzee. Sijui kama huenda Flexis alikujulisha, nilifanikiwa Flexis alituunganisha na Mama Lauzi, na kulingana na maneno ambayo Mama Lauzi aliniambia na kulingana pia na vile Lauzi naye alikuwa amenificha hapo mwanzo kwamba ameolewa, mi Siko tu interested kuendelea kwenye mahusiano mzee.
Hapo hamjaniambia Bankwe. Wacha nikwambie Shikanda, Banko wangu, wewe ni mwanangu na mimi nilikuwa sikujui.
Kweli.
Ulikuja na binti yangu nyumbani kwangu, nikatambulishwa wewe, na ile safari yenu mlikuwa mmetoka mpaka mahali mlipofikia na malengo yenu.
Kweli.
Mimi nikasema wacha niweke radhi yangu kwa hii kitu iweze kukamilika. Mimi ningemwomba kitu kimoja Bankwe, mambo ya mama yenu ningeomba mtoe akilini kwenu. Zile laana zote anazoziweka mama yenu hata mbele ya Mwenyezi Mungu hazitasihi, kwa sababu zile tabia ambazo alikuwa nazo yeye alikuwa anataka kumwambukiza mtoto. Bankwe, sababu mimi kubwa ya kukubali ule uhusiano wenu mfungishwe ndoa na muoe huyu ni kwamba ile ndoa ya kwanza mimi siitambui, na hiyo nataka uwe nalo akilini. Ndoa Bankwe, nikikosa kutoa idhini mimi mzazi, mimi babake ni mkubwa, ni kijana wangu, mkubwa wangu, mkubwa wake ama mdogo wake wa kiume anaweza kwenda kutoa idhini.
Baba.
Hivyo ndivyo ninavyojua mimi.
Okay.
Na bado nazungumza baba.
Sawa baba.
Na baada ya kitu kimefanyika kule, na huyu mkeo alizaliwa yeye peke yake, aliyetoa idhini ni huyo hawara wake ndiye aliyetoa idhini huko kwa huyo bibi yako.
Kweli.
Ilipokuja kwangu mimi nikaona hapa nataka kuweka ndoa ambayo hata Mwenyezi Mungu ataikubali, na nikatoa idhini na ukaoa mkeo kisheria. Sasa basi swala la matalaka nini nini, wewe niachie mimi babu. Nitakuuliza swali la mwisho.
Nauliza.
Saa hii vile ulivyo, unahisi unampenda mkeo ama humpendi?
Kitu ambacho pengine baba nitasema, mimi dhamira yangu naifahamu ilikuwa nzuri kabisa, na kuhusu Lauzi,
You have insufficient balance. Press 1 to redeem bulk coins.
yes, kama napigiwa kuhusu
Press 2 for Jahazi. Press 3 to send please call me or use the M-Pesa to top up your line by selecting.
Lauzi, pole baba, kuna kuhusu Lauzi ni kwamba nilikuwa nampenda, na kwa kuwa nilikuwa nampenda nilichukua uamuzi nikamwelekeza kwamba sitaki tuishi tu kiuni, anijulishe nyumbani na mimi nimjulishe kwetu. Na kweli nyumba ya kwanza aliyonileta mimi alinileta kwako wewe babangu. Na hata ile siku nilipokuja kujua kupitia Flexis kwamba Lauzi wazazi wake si wale walihudhuria harusi yangu, mimi nilishangaa sana, kwa sababu mimi nililetwa kwa babake Lauzi na kweli wewe ndo babake Lauzi. Sikuwa nimejua hiyo story hapo katikati kwamba kuna kutoelewana baina ya wazazi wake Lauzi. Sasa baadaye ndipo nilipojua kwamba Lauzi amenielekeza kwa babake, ndio kidogo pia ile pressure yangu ikashuka. Sasa kwenye swala la kwamba kumpenda Lauzi ama kutompenda, nahisi iko tofauti na hii hali kwa sasa ilivyo. Kumpenda naweza kuwa bado nampenda, lakini ule uwezekano wa kwamba sisi tuwe katika ndoa. Na najiuliza yule mwanamume wa awali naye akichukua hatua pengine za kisheria kwa usaidizi wa Mama Vya ambaye ni mama yake Lauzi, ambaye yeye mara ya mwisho tukiwa na Flexis hapa alisema hanitambui mimi wala hatawahi nitambua. Kwa hiyo baba, mi hofu yangu ni hii kana kwamba mimi nimekuja kuwa tatizo kubwa zaidi kwenye familia ya Lauzi na wazazi wake.
Hapo umezungumza pointi nzuri sana Bankwe. Na labda bado nitakuuliza maswali kidogo, ndio tunajibishana hivyo.
Umeniambia kwamba mara ya kwanza kukuleta kwa wazazi wake alikuleta kwa babake ni mimi.
Ndio.
Hivi sasa mfano umezaa na mkeo wewe, yule mtoto ni damu ya kwa mamake, ni damu ya kwa babake.
Sheria ni damu ya baba, mtoto ni wa baba.
Sasa wewe uliletwa kwangu na yule aliyechukuliwa akapelekwa kwa mamake, ni nani yuko katika njia nzuri?
Eh? Ah, mzee wangu sijui yani ni kujibu nini kwa sababu
Nijibu vile nimekuuliza babangu. Hiyo nataka tu hapa, tukitoka hapa tuwe tumesafisha akili zetu ziko sawa, tumetoa taka masikioni.
okay, tukifata kisheria kwa vile mtoto ni wa baba, mimi niko katika njia sahihi, lakini
Nipe mkono kama katika njia nzuri, alafu nikuelezee zaidi babangu.
sawa mzee wangu.
Wewe hata usiwe na shaka, kama ulikuwa unajua, hata hivyo unajua kabisa alivyokuleta kwa babake mzazi katika njia nzuri, hilo swala niachie mimi. Mambo yanayofanya mamako ambaye ni mkwe wako kule, achana naye.
Ni sawa baba, lakini mi nakuelewa baba, na mi sina shida na mtu, sina shida na mama Lauzi, sina shida na mzee wangu, na kutoka tumejuana mpaka sasa hivi tunaheshimiana sana, na wewe walifahamu hilo. Lakini vipi babake Neema ambaye ni mume wake Lauzi wa mwanzo, yeye mpaka kufikia sasa hivi najiuliza akiamua maamuzi, kwa sababu mimi mpaka kufikia sasa hivi nafahamu kwamba yule mwanamume yako na vibali vya umiliki wa Lauzi kwamba ni vibali vya ndoa, kwamba ni mke wake halali. Sasa japo hukuhusishwa, lakini vibali yule anavyo, ana uwezo wa kunichukulia mashtaka kisheria. Huoni kwamba hapo mimi nitakuwa nimeingia kwenye tatizo?
Bankwe, mimi nikizungumza kama babako, na nimekwambia wazi kwamba hilo swala usiwe na shida nalo, hilo swala niachie mimi. Kuna haya mambo tumeyapeleka kidini, na kuna wasomi wa dini, kuna walimu wa dini, kuna makadhi, kuna machifu kadhi, kuna watu wengi ambao wanahusiana na mambo kama haya. Mimi nimekwambia uniachilie swala kwa sababu ninajua pa kuanzia na pa kuishia. Nitakutana na kadhi, nitamwelezea hii story yote mpaka kuisha, na tujaribu kutafuta aliyetoa hii idhini ya binti kuolewa na huu jamani nani. Kama kumetumika uongo pale, already hakuna kesi hapa.
Okay, sawa. Mi baba huwa nakuelewa siku zote, na pia hili nimekuelewa kwamba kati ya mimi na mwanamume wa mwanzo tukiifata sheria, Lauzi mimi ni mke wangu, hilo liko sahihi. Lakini mimi hofu yangu yaja hivi: moja, familia ya Lauzi ya mwanzo ambayo wameshaianzisha, akona huyo bwana na mpaka wamefikia kwamba wana mtoto, huoni kwamba mimi nikiingia kati nitakuwa nimevunja ndoa ambayo itakuwa haikumvunja tu yule mwanamume wake wa mwanzo, bali imefuja mpaka kile kizazi ambacho wao wako nacho. Hilo ni la kwanza, ambapo ni mtoto wao Neema. Lakini la pili, nitakuwa nimeingia kwenye ndoa na mtu ambaye, yani itakuwa kama nimemgawanyisha kifamilia. Itakuwa mimi upande wa umamani kwa kina Lauzi, mimi hakuna mtu ananitambua. Kwa hiyo likitokea la kutokea upande wa kina Lauzi kwa mama zake, mimi nitakuwa pale mzee wangu, si unaona kabisa nitakuwa sina namna. Nitakuwa mimi nakubalika tu upande wa baba kwa sababu baba mkwe wangu mimi ameniridhia.
Lakini tuseme tu tusiombe upande wa kina Lauzi wa mamake afikwe na tatizo kubwa ambalo linahitajia uwepo wa Lauzi na uwepo wangu. Je, hauhisi kwamba nitakuwa niko katika hali ngumu?
Hiyo ikifikia hapo hakuna lisilowezekana babangu. Kila kitu kinawezekana madamu paliponania njia ipo. Na vile nilivyokueleza kwamba hili swala liache mikononi mwangu. Ndoa ni wawili walioridhiana. Kwa usalama wa binti yangu nimeona ni vizuri nimpatie wakati wa kwamba ajiamulie mwenyewe mwake rohoni, si ati kwamba alazimishwe kukaa mahali fulani. Hiyo naweza kupoteza hata maisha ya binti yangu. Lakini alivyo ni kushika mkono mpaka kuleta kwangu na akaniambia, baba, huyu ndiye mume wangu. Sina pingamizi na sikuwa na pingamizi na bado sina pingamizi.
Shikanda, nadhani utakuwa umesikia mzee, na najua mzee ni mtu mwenye ako na busara, ni mkubwa wetu sisi sote, na ashasema mwenyewe anajua pa kuanzia na pa kuishia. Labda tu kwa muda wenye atahitaji kushughulikia hilo swala, niliwe muda wa, ulisema unaenda job mwezi huu ama mwezi ujao?
Hapana, hata ilistahiki kuwa mwezi huu, lakini nime extend leave, nitaondoka huko March. Yeah.
Yeah, so tumpe muda mzee ashughulikie. Saizi tumesema abaki huku kwa sababu tunataka mwafaka, ili kama kesho itawezekana tuite Lauzi pia aje. Anaweza kupatikana kesho, si ndio?
Leo hakupatikana kwa sababu sijui huyu mama Kalausi, kwa sababu ametoka akiwa na pressure zake. Unajua mtu ukimwambia ukweli huwa inamkasirisha.
Inamkasirisha.
Lakini Lauzi mwenyewe
Mlikuwa kumwambia.
Mama Lauzi amekuwa hapa.
hali yake haikuwa nzuri. Hata ndio nikajitokeza mimi ili kumwombea radhi kwamba kama itakuwa tutaweka siku nyingine, basi yeye naye pia anaweza kupatikana. Imekuwa vizuri Bangwe pia amekuja. Tunapotoka hapa tutakuwa tumejua kabisa kwamba ni siku gani na tutakamilika sote.
Yeah. Yani mimi nilikuwa unaona namaanisha ni Shikanda tupatane sote so that kusiwe na kinyongo. Hata wewe mwenyewe hujaiona Baba Neema, na labda itakuwa vizuri wazazi wakiwa hapo na Baba Neema pia yuko hapo, aambie ukweli wake, na ili akitoka hapo anajua ukweli, unaona.
Ndio.
Tusiwe tunapatana tu watu wachache, leo tumepatana huyu, leo hatujapatana huyu, unaona. So kwa sasa yani mi naomba tu tufungie hapo, na nitawaacha hata wewe leo ubaki na mzee hapa muongee zaidi.
Hata kwanza nilikuwa nimekuja kumuona yeye. We hata kwangu ni surprise.
Yeah, so usijali, mzee yuko hapo, utapiga naye story. Tumemwambia hata tumtafutie mahali atulie, ili ikiwezekana kesho wale watu wengine wote waje tuzungumze, tupate mwafaka wa issue yenye tuko nayo, si ndio? Ama kuna kitu labda unataka kuambia mzee?
Hapana, mimi sina kitu, ni babangu na sina kitu cha kumwambia.
Yeah. So guys, mazee tunajaribu like vile tu mmekuwa concerned mkisema labda Shikanda ako na depression kidogo ama kuna issue labda anaweza kuwa anapitia. That's why tumesema at least akuja ongeleshwe na mzee mwenye busara, mtu mwenye anaweza mrahisishia kufikiria kwake. So that's why yuko hapa na tumeshukuru sana umefika kwa muda mwafaka, na I hope wakati tutakuhitaji kwa kikao kizima cha watu wote utakuweko. So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. See you in the next one.